Ajira za utotoni zina madhara makubwa kwa jamii. Madhara yake ama athari zake ni kama hizi zifuatazo. Tunasema athari ya kwanza, watoto wanakosa masomo, hivyo maisha yao yote ya baadaye wanategemea kufanya nini? Kuwa vibarua. Yaani kipindi hichi ambapo sisi tunamwajiri mtoto anashindwa kwenda shule, huko baadaye tunamtengenezea mazingira asiwe na kazi permanent, akategemea vibarua, labda leo kuchimba msingi, kesho kuchimba choo, kufanyaje, yani anakuwa hana kazi maalum. Hii kwa sababu tunakuwa tumekatisha ndoto zake. Sisi hasa waajiri wale wanatakiwa wapate elimu, wazitambue hizi athari. Hii tunakuwa tumemkatisha ndoto zake, itampelekea mtoto asifikie malengo yake, ama asiweze kuibua ama kupata mtu wa kumsaidia kuibua kipaji alichonacho na kuweza kujitengenezea maisha huko baadaye. Ni baadaye asitegemee vibarua, akawa na ajira permanent, ajira maalum kwake. Hiyo tunasema ni athari ya kwanza. Athari ya pili tunasema watoto wanakosa muda wa kucheza kama watoto wengine. Hii inasababisha kukosa furaha katika makuzi yake, ambapo huko baadaye mtoto yule anakuwa, yani mtoto yule hataweza kuzitambua haki zake za msingi hapo baadaye ashakuwa sasa mtu mzima, kwa sababu kipindi hicho ambapo angeenda shule angepata muda wa kucheza na wenzake, kubadilishana mawazo na wenzake, yeye yuko anashughulika na kazi. Huko baadaye atashindwa kuzitambua haki zake za msingi hasa ni zipi, ndani ya kujisimamia na kufanya maamuzi yake mbalimbali. Athari nyingine tunasema baadhi ya waajiri au mao wanawatumikisha watoto huwanyanyasa, wanawanyanyasa watoto hao kwa kuwafanyisha makazi ngumu, ima kutumia kauli za matusi ama kuwatukana. Hii inasababisha kuwaathirika kisaikolojia ama kiakili kwa watoto wanaotumikishwa kazi. Kitu kingine nasema watoto kupewa kazi ngumu na wanazifanya kwa muda mrefu, yaani kazi zinakuwa nyingi ama kazi zinakuwa ngumu, wanatumia muda mrefu kuzikamilisha kazi zile pale ambapo anajikuta yule mtoto anaweza akaathirika ima kiafya, kiakili au kimwili. Na kitu kingine tunasema watoto watashindwa kutimiza malengo yao binafsi. Kwa kipindi hicho sisi tunawatumisha bado saizi kwa nauza vitumbua badala ya kuwepo shule nini, yaani yale malengo yake kwamba anaweza kuja kuwa nayo, labda huyo leo anauza vitumbua kwa barabarani, anauza maji, anafanya shughuli mbalimbali huko baadaye tunakosa kuja kuwa na mawaziri, mwalimu na watu wengine, yani tunakatisha ndoto zile za watoto. Sasa hii walione sana waajiri, waangalie wanaajiri watu wa namna gani, kwamba leo hii namwajiri mtoto, nampa kazi yangu, nampa chupa na vitumbua akanitembezee, huko mbeleni nitapata mwalimu kunifundishia mjukuu wangu, nitapata waziri, nitapata rais. Kwa hiyo tunaiomba serikali ama jamii wapewe kipaumbele, yani wazitambue hizi athari kwamba kuna athari kubwa ya kumtumikisha mtoto. Jambo lingine tunasema jamii, yani kutokana na yani jamii aliyokuwatumikisha watoto, tunatengeneza jamii ambayo itakuja kuwa tegemezi huko baadaye, kwa sababu sasa.